Wakulima wa majani chai pamoja na viongozi kutoka kaunti ya Kirinyaga wameandamana kulalamikia ulanguzi wa majani chai ambao umehusishwa na wizi wa chai katika kaunti hiyo. Wakiongozwa na wakurugenzi wa Kenya Tea Development Agency eneo la tano, viongozi hao wameibua tetesi kuhusu kuongezeka kwa viwanda vidogo visivyodhibitiwa na ambavyo havijasajiliwa vinavyohusika na ulanguzi haramu wa majani chai, jambo linalowalazimu kugharimika zaidi kulinda mashamba yao.
Wanakuja kununua majani ya wananchi ama ya wakulima hapa Kirinyaga. Tumesikia kuna mtu ama watu ambao wamejitokeza kuja kununua majani ambayo inavunwa hapa ama inachunwa na wakulima wa majani chai.
Because they are buying that tea between 15 shillings and 25 shillings, and they are even affecting the quality of our tea. And when they buy 15 shillings to 20 shillings, wananunua tu mara moja. Whereas a farmer would get 21 shillings at the end of the month and wait for a bonus about 20 shillings, 30 shillings or thereabout. We want to call upon the county commander and county commissioner. We know what the law says about this. We don't want you to allow Njeru into our area unless he comes at tables a license that he has gotten from Tea Board showing that he has registered farmers from Kirinyaga County so that he can be able to buy tea.
Kama kuna wizi, ukishasikia kuna bahali kitu kina cash, hata wewe unaweza ibiwa. Mawizi ni mwingi, na unajua watu wengi ni wataalamu waende kwa majani chai, majani wengi ni wafanyikazi wako Nairobi, wanapatia watu kazi ya kushughulikia majani chai yao, ni manager. Sasa hatari iko hapa, maana kama wewe ni manager umeandika mtu na uko Nairobi, chai yako itauzwa yote na Njeru.
Makundi ya wanawake.